Kibwidu, kwani hapo mlangoni kwangu kuna daftari nyingi? Zipo ni nyingi, leo kuna wagonjwa wengi sana. Oh shit. Sasa fanya kitu kimoja hivi, niletee daftari kama mbili tatu hivi nizugie, alafu hao waliobaki utawaambia daktari ametoka, au tufanye kitu kimoja, utabaki wewe unazugazuga hapa. Dokta, mimi na udaktari ni wapi na wapi? Wapi ndugu yangu, nisije nikaharibu mambo, alafu wakija wenyewe unadhani itakuwa ni salama kweli? Kwani wewe unafeli wapi? Si unaangalia daftari zao, unawaandikia tu panado, unawaandikia tu dawa imetoka, imeisha hiyo. Embu niletee daftari mbili tu. Ah, okay. Ana, si ndio?
Ndiyo, ni mimi.
Ana, kwani mpaka muda huu umeolewa, unaishi na mume au itakuwa bado unaishi kwa wazazi?
Du, mi sijaolewa wala nini, na nimepanga tu naishi mwenyewe maisha yangu.
Inawezekaneje yaani mrembo kama wewe ukawa hujaolewa, unaishi mwenyewe, unaishi maisha ya kigetogeto? Kweli kweli inawezekana?
Inawezekana tu, kwa nini ishindikane? Mbona tupo wengi tu tunaoishi maisha kama hayo.
Nimependa jibu lako, unaonekana ni jasiri. Mtu fulani ambaye, mwanamke fulani ambaye amekamilika kila kitu. Kwani una hata boyfriend?
Hapana, mimi kwa sasa hivi mahusiano nimeyaweka kando kwanza.
Ah, okay. Sasa ninaomba kitu kimoja kidogo sana. Ninaomba kama utaweza kunipa namba yako ya simu tuwe tunawasiliana.
Mbona huu mtihani sasa? Unajua mimi hata simu yenyewe tu sina.
Ana namba ya simu tu unanibania ndugu yangu.
Sio kama nakubania, ni kweli kabisa, mimi sina simu, labda simu yenyewe ununulie wewe mwenyewe.
Yani nikununulie simu, si ndio?
Ndiyo, wewe si unataka mawasiliano na mimi, na mimi mwenyewe sina simu.
Sasa lakini inaweza ikawa ni vizuri zaidi. Basi tufanye kitu kimoja, ninaomba unisubiri hapo nje, nitakapotoka tunaweza tukaongozana, sio muda mrefu ninatoka hapa.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Itakuwa vizuri, lakini hapa kuna hizi dawa nimekuandikia, utapitia dirisha la dawa wakupatie. Hizi ni homa za uzeeni tu mzee wangu, utapona tu. Mjukuu, nilikuwa naomba nibadilishiwe dawa. Ubadilishiwe dawa? Wewe ndio unatupangia dawa za kukupatia wewe? Hapana, hii dawa utaitumia tu, sisi ndio tunayejua dawa za kukupatia. Kwa hiyo endelea kuzitumia tu hizo hizo dawa. Umenisikia? Sijui. Nisubiri hapa mara moja, nitarudi sio muda mrefu. Ah, salama mzee wangu, mzee William. Salama tu. Karibu dokta. Vipi, umeniletea mzigo wangu? Ah, mzee wangu, kwanza nitangulize samahani. Sasa hivi pale hospitali wamebana, yani wamebana sana, lakini kuna siku nitatolosha tu mzigo na nikifanikiwa nitakuletea mara mbili ya ile ahadi yetu. Ndugu yangu, una maneno mengi sana kuliko vitendo. Sasa mimi hapa sina dawa. Unaona duka langu ni tupu hili. Mzee wangu, pamoja na hayo lakini ninaomba unisamehe.
Kuna ishu hapa inanitatiza na nadhani wewe pekee ni msaada wangu. Usiniambie tena kama unataka kunikopa hela. Mzee, kidogo tu kama shilingi 500,000 hivi. Nitakuletea mzigo kama kawaida, alafu dhamana yangu itabaki kuwa gari langu. Hakuna sehemu tunapoandikishana na unajua kabisa ni rahisi sana wewe kunidhulumu mimi. Sasa ninahitaji tu uaminifu wako kijana,